Asante Beria.
Aha.
Kwa majina kwanza ni David Dinda.
Aha.
Timu inaitwa US ACLI.
Aha.
US ACLI Academy tunapatikana pale maeneo za Eastleigh.
Aha.
Yes.
Maeneo ya Eastleigh.
Ndio hivyo.
Aha.
Ndio.
Kapteni, karibu zaidi. Naona umetulia kidogo, sauti najua ni nzuri. Hali vipi? Ambia mtazamaji wanaokuenzi pale uwanjani jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Julius Odhiambo na nimefurahia kuwa hapa leo.
Aha. Aha. Karibu zaidi kocha, tu tuanze US ACLI, unda klabu tu, wazo hili lilianza lini?
2017, unajua nimekuwa nikicoach ball.
Aha. Aha.
Saa hii ni miaka ya 20 nikicoach ball, na wakati nilikuwa nimetoka zangu job nikajiambia kuna wale vijana ambao ninaona pale mtaani, na so ilikuwa ni wale vijana wa street family.
Aha. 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 Aha.
So tukipiga pale kwa harakati zetu za kufanya job, kwa sababu nilikuwa as a psychosocial counselor, nikaangalia naweza tumia sports kama way ya kureform na kutransform maboys.
Aha. Aha. Aha.
So in 2017 October, nikajiambia kwa nini nisichukue hii opportunity, na sana sana nikaanza pale Mlango Kubwa.
Aha. Aha. Aha.
Mlango Kubwa hapo Mathare nilikuwa napata ma street boys, so wakiwa wamekaa pale niwajiambia, wakati tulikuwa tunaona tunaweka ball, unaona watu hiyo walikuwa wamechangamka wanacheza ball, unaona kuna njia poa ya kuharibia, ya kurehabilitate.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Aha.
So tukasema kwa nini nisitumie sports?
Aha. Hapa ndio tutamalizia muda wetu sasa.
Unaona, nikajiuliza kwa nini nisitumie sports kama way ya kurehabilitate hawa watu hii watoke kwa streets wafanye vitu zingine.
Aha. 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 Aha.
So unaona ikakuwa ni good idea na vijana wengi wakajitokeza.
Aha. Mhm.
Nikasema since hiyo 2017 nianze kusukuma ball kama way ya kutransform vijana.
Aha. Mhm. Aha.
So nikaiambia one, nitakuwa nafanya kitu inaitwa rescue.
Aha.
How do I rescue? Na ninaweka ball pale, tumechangamuka, tunaona umechangamuka, tunakutoa kwa streets, tunaongea na wewe, tunaangalia umekubali kuchange aspect yako ya life, kuishi kwa streets, tuwekwe mahali, then tunafanya rehabilitation.
Aha. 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 Mhm.
Ukikubali kutoka kwa streets, tunakuweka at least mahali tunakupeleka kama rehabilitation center.
Aha. Aha.
Kuna moja pale inaitwa Mwangaza, tulikuwa tunapeleka vijana wengi sana wanafanywa rehabilitation for like 6 months.
Aha. Aha. Aha.
Then after rehabilitation tulikuwa tunaambia wa vijana tunawafanyia kitu inaitwa now reintegration, whereby utapata huyu kijana tunamwambia nao umeona ume overcome drugs challenge, so kuna ule anataka kurudi shule, kuna ule tunasema tunakureunite back na familia yako, tukurudishe back pale kwa familia, ikuwa ni njia rahisi.
Aha. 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 Aha.
So hiyo ndio ilikuwa ni wazo kubwa, kutumia ball kama tool ya social change.
Aha. Aha. Aha.
Lakini sasa unaipata tumeitumia kama tool ya social change mpaka tukajipata sasa tunacheza ligi.
Aha. Aha.
Ndio hivyo.
Mmoja atajiuliza, wewe kama kapteni pakubwa, nia fulani ya kuingia pale uwanjani, ama ulitambua lini kwamba una talanta fulani ya soka kabla tu ya kukutana na kocha?
Kabla nikutane na coach,
Aha.
nilianzaga tu kucheza ball nikiwa mdogo.
Aha. Wapi pale? Lazima watu wako wa mtaani wajue bwana.
Nilikuwa nachezea pale Mathare, nilikuwa nachezea timu inajiita Mighty Titans, lakini saa ni venye pia hatukuwaga na uwezo hiyo time.
Aha. Aha. Mhm.
Saa after hapo nikaamuaga kwenda high school, vile nilimalizana na mambo na primary.
Aha. Aha.
High school sasa ndo nilikuja kugundua hii kitu naweza icheza.
Wapi sasa?
Ilikuwa Ugenya huko side za St. Alois huko.
Aha. Aha.
Saa huko ndo nikajuaga naweza cheza hii football inipeleke mahali.
Aha. Aha.
Ndo the more naendelea kuicheza na pia nasoma, after high school nikakuja nikapatana na coach Dinda.
Aha. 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 Bila shaka kocha amezungumzia pakubwa kuhusiana na vipi safari yake imekuwa.
Kweli.
Amezungumza kwamba alitambua kwamba ana talanta ya kucheza soka wakati katika shule ya upili kule Ugenya. Wewe pakubwa ulikutana naye vipi na wachezaji wako hasa ulikutana nao vipi?
Unajua wakati kama vile nimekwambia timu wakati venye ilikuwa imeanza pale Mlango Kubwa, nao tuka advance tukasema nao tumeona vijana wamekuwa na ile yari ya kujisukuma kando tu na kucheza ball kama ile for fun, sasa tucheze ligi.
Mhm. Mhm. Aha.
So kwa ile harakati ya kucheza ball na kuleta timu kwa ligi, unaona ikakuwa ni rahisi sana kama tukapata space pale PCA Eastleigh, ikawa ni rahisi kukuja ku recruit vijana.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
So tukajiambia yes, tuko na, ukiangalia kwa timu yetu saa hii tuko na three categories.
Aha. Aha.
Kuna wale ambao wamekuwa directly kwa streets ambao tunasema ni street family, wale ambao tumewa rehabilitate. Then second category tuna wale ambao tunasema ni refugees ambao tunaona pia wamekuwa part of ile program tulikuwa tuna run pale Mathare na Eastleigh ili wa accommodate back pia wale ma refugees, eh. Then sasa unapata kuna wale tunasema host community. Host community unapata kina babu wanakuja hapo, kina Juli unapata kwa sababu hao ni wale wako within the community na uwezi watenga. So unajua wengi walikama as a way of vile tukirecruit wale ambao wanaweza boost hii timu ingine. Yeah.
Na sasa hivi mnashiriki ligi gani hasa kaunti ya Nairobi, division gani?
Kwa sasa hivi tunacheza katika county league, Nairobi West. Yes. Yeah.
Mpo namba ngapi hivi?
Kwa sasa hii unapata ligi imeisha. Ligi imeisha tukiwa namba 15. Yes.
Pakubwa baada tu ya kujiunga na timu yake kocha, ni nini hasa unahisi kwamba umepiga hatua?
Kwa sasa naweza sema tangu nikutane na coach, kuna changes kadhaa nimekuwa nikiexperience. Sio kama venye nilianza ball nikiwa mdogo. Sahii coach at least anaweza kupatia motisha. Ukifanya kitu mbaya hakuvunji roho, ni yule mtu mwenye anakuonyesha fanya hii na hii na hii na
Na kurekebisha vizuri.
Na matokeo itakuwa hii. Anakuonyeshea tu njia tu vile inafaa.
Kocha, kuna wale mashabiki, kuna wale wazazi, kuna wale vile vipaji ambavyo vingetaka kuungana na wewe, lakini pakubwa watajiuliza, je, timu yako ina umri? Kuna ile timu ya umri wa miaka fulani hadi fulani ama fulani hadi fulani?
Kwa sasa hivi ukiangalia nimekuwa nikideal na youth that is 16 years hadi miaka 24 kwa sasa hivi, but tuko na opportunity kwa sababu unajua pia fedha nini venye team ina grow pia inakuwa na Yes.
Mahitaji yanakuwa mengi.
Alafu unajua ukiangalia kama ligi yetu ya Kenya sasa hii imekuwa so expensive. So sikutaka nikuwe na timu nyingi, but sasa hii I'm looking towards feeder team ya hii kubwa na aim yangu ni kuanzisha under 15. So very soon tutakuwa tunaanzisha under 15 ambayo vijana wakigrow, tukijua list wamefika 16, 17, wanaweza kuwa feeder kwa hii timu nyingine ya county.
Sasa hivi unahisi kwamba kikosi ambacho upo nacho ndicho ambacho ulistahili?
Kwa sasa hivi nina furaha kwa sababu ukiangalia wale vijana ambao tumekuwa nao sasa hii kwa timu iko na vijana 34 na ukiangalia kwa 34 ligi inaturuhusu kuregister only 30. Timu iko competitive sana, unapata kila mtu anawania namba, kila mtu ana fight ile namba anataka. Hata mimi nataka nikuwe part of the 30 yenye inaenda kucheza game, na ukijua kawaida sheria ya ligi tunasema 18 ndio anaweza enda at one point kwenda kuficha hii in a game. So unaona inakuwa ni trick selection wakati unataka kuchagua hujui ni nani ataingia kwa sababu kila mtu ako competitive. So kila ambacho tumekuwa tukifanya saa hii tunafanya more of friendly matches, tunafanya more of tournaments yenye tunajaribu kuona hao vijana wetu. Then kenye imetufanya tena tunajaribu kufanya na ili tuone, kwa sababu tumeona vijana wote wako competitive, tunataka tugawe timu yenye leo mkicheza saa tu, next week kuna game ingine, wacha wengine pia So that kila mtu anafeel ako part and parcel of the team.
wacheze pia, wapate nafasi.
Alafu ukiangalia ni ya timu yetu, kama vile nimekuambia, ni kujenga vijana. Aim yangu sio ile trophy, aim yangu ni social life yake. Huyu kijana kando na kuwa pale akicheza ball, mambo za madrugs, mambo za crime nini. Ukiangalia kama ile area tuko, drugs ni mingi, crime ni mingi. Aim yetu tukikuja pale ni how can we change hao vijana wa overcome hizi challenges za drugs, za crime. Mwalimu youth anaweza ona yenyewe niko kwa society na belong na naweza furahia nikicheza ball na accommodate wana wale vijana wengine tuko nao pale, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wamekufa hiyo area, na ukiangalia wanakufa kwa nini? Wamekosa mentor, wamekosa role model mwenye anaweza hii ni mbaya but nakupea option, because ni poa ndio utaniambia ni mbaya, but what is the best option? So sisi kama US ACLI tunajaribu kupea vijana wetu the best option. Ukicheza ball tunajaribu kuambia mentorship, kando na mentorship tunajaribu kuangalia opportunities zile zina exist. Kama ni ya job tujaribu kukulink, kama ni ya shule tujaribu kukulink, so that usiwe umekaa tu pale ndio nitakupea ball, but what is life after ball? Uko na future ingine baadaye.
Umezungumza vizuri kuhusiana na shule na kufunzwa, kupitishwa katika bila shaka madarasa ya heshima na jinsi yule chipukizi anaweza balance kati ya vitu ambavyo anafanya. Wewe pakubwa tu una balance vipi kati ya soka na vitu vingine? Je, uko shule?
Mimi kwa saa hii nacheza futa na bado kando nauza njumu zangu na majinika za maboy.
Wapi pale?
Pale Mathare tu.
Aha. Na pakubwa katika shughuli yako hii, ni vipi pia unatangamana na familia yako? Haikukuwa kizingiti kwako kukukataza usiende katika soka si yako, rudi katika masomo ama fanya biashara?
Mi naweza sema nimekuwa na wazazi wazuri juu wamekuwa wakinifavor. Hawajai kuwa against mimi sana. Ni wale wenye wamekuwa wakinipiga support. Nikitaka hiyo wananiambia fanya, fikia unaweza. Sasa hapo mi ndo mi naonaga hapo naweza jituma nifike mahali nataka.
Role model wako ni nani? Hasa nani ambao unamtazamia unasema, siku moja mimi nataka nicheze kama huyu mchezaji?
Mimi kwa sahii natamani kufika kiwango ya David Cheche. Uchini.
Cheche.
Hiyo ndio nimekuwa nikitamani kucheza mpira yake.
Hii inamaanisha kwamba siku moja unataka uchezee FC Leopards?
Na vilabu zingine kupitia hiyo.
Kocha amezungumzia kuhusu tu klabu na mchezaji ambaye anampenda pakubwa.
Kweli.
Mmoja shabiki pale nyumbani, mimi nikikuangalia pakubwa, umevalia sare fulani hivi za kijani kibichi ambazo zinaungana na klabu kimoja, majeshi wa kijani kibichi ambao ni Gor Mahia Green Army.
Ehe. Ehe. Kweli.
Shabiki wa Gor Mahia.
Kweli, shabiki wa Gor Mahia kwa sababu ukiangalia for long nimekuwa nikifuatilia Gor Mahia tangu utotoni, na ukiangalia ile mchecheto pia wakati games zinachezwa, na kwanza ukikutana na FC Leopards unaona kuna ka entertainment yenye huwezi taka kuavoid. So mimi Kogalo damu. Yes.
Unashikiliaje kwanza tu benchi lenyu sasa hivi vile linakaa chini ya kocha McKinstry?
Yes. Ukiangalia team kwanza unaona haswa vijana wadogo wamepewa opportunity ya kujaribu kujiinua na kujaribu pia kucheza e-ball na pia kujimarket. So I believe wanaenda kufanya poa kwa sababu unajua ukipatia youth unaangalia, tunaambiwa wale wazee pia wamekuwa na changamoto zao hapa pale, wanafaa kuwa role model. So tunataka hao pia wamentor hao wengine wainuke, kwa sababu ukishatengeneza jina, saidia mwingine pia afanye nini, agrow, atengeze jina kweli.
Umezungumzia kuhusiana tu na vile wewe ni mpenzi shabiki wa Gor Mahia pakubwa, pia una pia uhusiano na viongozi wa klabu cha Gor Mahia na vilabu vingine nchini.
Yes.
Je, ni wajibu upi ambao ama ni hatua zipi ambazo umepiga kuona kwamba unazungumza na usimamizi wa vilabu tofauti nchini kuona kwamba vipaji kama hivi, kapteni huyu yupo sawa pale, anasukuma ndinga vizuri pale uwanjani, kupata nafasi ya kujiunga na akademia hata ya vilabu hivyo?
Kweli. Unajua ukiangalia system yetu ya Kenya kurecruit vijana saa zingine ni tricky. Mimi kama coach siwezi chukua tu kijana nimpeleke pale. Mara mingi tunajaribu kuambia vijana wakuje kwa zile trials, wajaribu kuona wakati kuna opportunities. Aim yangu ni wakati kufikia wale makocha, iwe ni Tusker kukutana na kina Matano nani, waambie nina vijana ningependa wakuje wapige trials. Na njia mzuri wale makocha wanatuambia njia nzuri tunapiga nao trials ni friendlies. So tukichukua timu yetu tumeipeleka pale, tumepiga friendly, akiona player moja mzuri anatuambia, "Coach, huyu nimemwona, nimependezwa, ningependa nimfuatilie zaidi nione game zake." Na utawapata wanakuja pia kwa game, wanakuja pale wanaangalia kama wameona talent fulani inawafurahisha, wanawambia, "Coach, tupatie chance." Na unaona kuna wale wamechukuliwa kwa hizi timu zote, utapata under 20 nini, kuna wengi wamechukuliwa kwa hizi maclubs na unaona inawasukuma wanasonga mbele. So relationship yetu na macoach kwa Premier League, for me nitasema because sahii ninakaa kwa Kenfoka. Ukiangalia Kenfoka imekuwa ikibeba macoach wetu wote, that is kuanzia club za chini mpaka club zote za juu Premier League.
Kongole. Hadi juu.
Na wakati kuna changamoto utaona macoach pale, tunakaa pamoja, tunazungumziana. Nikiwa niko na shida ya kama team naangalia ndio system yangu hii imekataa kuwork, tutarudi pale kwa macoach, tunaulizana tunaweza saidiana aje. Utapata kuna coach atasema, "Mimi leo ningependa nikam nikusaidie mahali fulani ama nikutumie notes to share ideas tuone venye unaweza saidia team na vijana wa grow." Na wakati wameona kuna mwanya ama hata kuna courses zenye zina come zina favor vijana, tunaarifiana na unaona inakuwa ni good networking platform. Yeah, so siwezi laumu makocha wetu Kenya, ni zile tunasema tu opportunities na competition pia iko juu. Yes.
Tuzungumzie mechi ambazo umepiga na klabu chako. Pakubwa, ni mechi ipi ambayo unahisi kwamba nikiketi hivi chini hii mechi haiwezi toka katika kumbukumbu zangu, iwe mechi ya kwanza, iwe mechi ambayo mlifunga mabao mengi ama ulifunga mabao mengi, iwe mechi ambayo mlipigwa kwa kutotarajia?
Kwa hiyo Naweza sema ni game ya mwisho tukimalizia ligi. Ndo tulikuwa tume ile timu tulikuwa tumejua tunaenda kuipiga, lakini matokeo ilikuwa Yalibadilika.
Mambo yalibadilika.
Ni vile tulileta mchezo lakini
Mende aliangusha kabati.
Tukapata tena wale maopponent walikuja wakatu overcome.
Timu gani hiyo?
Ilikuwa inajiita
Endelea tu, utakumbuka mbeleni.
Ilikuwa ni ya Kangemi huyo.
Kangemi. Obango atazungumzia hilo. Mlipatana na wana Kangemi.
Yeah.
Uga upi sasa wakati huo?
Ilikuwa ni county.
Ilikuwa ni county.
County league. Yeah.
Ilikuwa uwanja upi?
Uwanja wa Kiumbuini. Yes.
Waliwakimbiza kama baiskeli ya mwizi.
Wanajua kuwakimbiza, sisi tuliwakimbiza.
Nyinyi ndio mliwakimbiza.
Lakini sasa matokeo ikaenda against venye sisi wenyewe tulikuwa tunaicheza.
Wewe ulikuwa coach pale touchline.
Nilikuwa coach kwa touchline.
Shida ilikuwa wapi?
Unajua ukiangalia shida yetu kubwa ilikuwa ni attacking finishing. Kwa sababu tunapata chances, tuna create chances, lakini kumaliza inakuwa ni bao haingii. Opponent akapata chance, counter attack, bao, tumemalizwa hivyo. Yeah.
Pakubwa amezungumzia kuhusiana na mechi yake ambayo anahisi kwamba hey, ataikumbuka zaidi. Wewe Pakubwa kocha, wakati umekuwa unaongoza vilabu hivi, klabu hiki cha kwanza na kile cha Bomas, Pakubwa, ni mechi ipi ambayo unahisi kwamba unaikumbuka, matukio ambalo unalikumbuka wakati unasimamia hizi timu?
Kweli. Yeah. Unajua mara nyingi unaangalia kama kuna game zingine unapata kuna pressure. Na pressure ukuwa mara mbili. Either unataka kupanda ligi ama unataka kutoka kwa relegation. So mara mingi sasa unajua uko pressure iko juu.
Unaning'inia pale chini.
Wakati unataka kupanda ligi, kupanda ni ngumu kwa sababu kila mtu anataka kufight ushuke. Unaona? Na ndio yeye apate chance. Na pia ukiwa katika line ya kwenda relegation, unapiga hesabu unaona hapa ni noma.
Hapa ni noma.
So unaangalia kuna mechi tumecheza unajipata uko kwa hiyo pressure. Ukiangalia mfano kuna mechi nimecheza na timu inaitwa Terra Squad. Ilikuwa ni game moto na hiyo game ilikuwa imetuweka hapa 50-50. Whereby nikishinda game yangu niko sawa, niko comfortable.
Nitabaki.
Niki lose pabaya niko pabaya, lazima niende nicheze game next nihakikishe kuwa niko sawa.
Nimeshuka.
So wakati tulicheza hiyo game unapata kila decision referee ni kama ako against wewe. Mpaka unajiuliza ni nini hujafanya right. Ushaipiga sub, umepiga sub, unatoa player, unaleta the best. Kidogo huyo pia haingiani, hesabu haingiani. Opponent alipata chance moja, counter attack na akakaza. Sasa ni ma injuries nini, ku waste time. Mazee nilikuwa nakaa kwa line inaniuma kwa roho. Ushasikia ile mchecheto unachemuka kwa roho, unasikia tu uingie utoe player uturushe nje.
Kwamba nifanye nini?
Lakini unajiambia lazima nijisukume. Lazima nijisukume game iishe. Yeah.
Akizungumzia kuhusiana na kuingia ndani, anapata shinikizo la kumtoa mchezaji.
Yeah.
Wewe ukiwa pale uwanjani kama mchezaji, katika soka za mitaani, tunaona eti mashabiki wanakuwa na uamuzi na ufundi hata kuliko makocha, kutokana na maneno zile cheche ambazo wanazisema pale nje ya uwanja kwamba mtoeni yule, muingize huyu, yule hafai kutoka, yule anafaa kupiga pasi hizi. Wewe Pakubwa, umewahi kukumbana na changamoto kama hizo? Upo ndani ya uwanja, kuna cheche za matusi zinatoka pale nje, ama kuna watu wanakuambia songa hivi, songa hivi, na kocha hakuambii hilo?
Hizo nimewahi pitia, na mimi kama captain najua kuhandle vitu kama hizo. Sasa mimi in case kukuwe na injury kwa kiwanja, saa zile bado wanahudumia huyu mchezaji, na lazima tukuage na tunaendaga kuboycott, tunaongea na sasa ndio tusiingie kwa ile michezo yenye wale mashabiki ama maopponent wanataka kutuweka, tukue kwa yetu ya sisi wenyewe.
Inaitwa kuboycott.
Sasa ni kuongelesha tu wachezaji wangu, kuwaambia tunaweza kwa hii michezo yenye tuko tunaweza. Usisikie mwenye ako nje.
Uko kwa stands uko juu.
Ni usikize coach na mimi peke yake na uamuzi ya referee peke yake. Hiyo tu.
Kocha, umewahi siku moja jipata katika hali tata ambayo umefanya uamuzi kutokana na semi za mashabiki kwamba mtoe yule nambari 9 hatumtaki?
Unajua wakati mwingi mpira ni ngumu. Na ukiangalia wakati mwingine utasikia, unajua ukiwa ni coach unategemea Mashabiki, hauta grow. Kwa sababu gani? Ndio mashabiki, kila mshabiki anataka kuangalia, anataka alete mtu wake. But unajua ukiona pia shabiki pia unaona ameanza kutupa cheche za maneno, lazima ujiulize ni nini yenye anaona yenye wewe hauoni. So pia inakupea room ya kuanza kuangalia, kumonitor huyu player zaidi. Ni kwa nini mashabiki wanalia kila time? So unapata mashabiki wameona nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wanakasirika.
Anauza bado.
So hata wewe pia unajipea room ili pia umsaidie player asizidi kufokewa pia. Wacha arrest, tujaribu mwingine pia. So unajua kuna wakati unaweza pata uko in hizo mixture mbili, but kuna zingine utaangalia hata kama shabiki atampigia kelele, unajua huu player hata nikimtoa huu player anaweza nisaidia mahali fulani. So hiyo saa zingine unajifanya umefunga masikio, hujasikia.
Sasa kwa njia mojawapo haujawahi shawishika?
Alafu mara nyingi ni ngumu, sio rahisi, si rahisi kwa sababu utapata hata kwa technical bench yetu saa zingine management inaweza kuambia manze mtu fulani hatufurahishi, mtoe. But unajua ukiwa unategemea management, basi hapo ndo unajiambiaga, basi kuja kwa coach, kwa sababu wakati utakuwa una interfere na job yangu, wakati una interfere na job line yangu, then hauoni importance ya kwa nini niko hapo.
Hamuoni umuhimu wangu.
Na mimi kwa sababu nimesoma bona, najua philosophy yangu pia 1 2 3, ndio maana nataka huyo player. So the moment nitaingia kwa box yako kidogo, utakuwa umenitoa timing. So lazima pia mimi ni stand ground yangu, ni defend player wangu. The moment nitakosa kudefend kama player wangu kidogo, unaona trust ya mashabiki itakuwa imetoka kwako, na huyo tusimuone kwa hiyo team, unaona. So mara mingi saa zingine unajaribu kusimama na mchezaji, but baada ya game ni muhimu kumuita kando, kumwambia wewe umekukisikia mashabiki wakikupokea na ni kwa sababu ya 1 2 3 kenye tumeangalia. So ili uavoid vitu kama hizo, lazima udo better in the next match na uimpress. Na unapata kuna mchezaji anajitolea na unaona anajituma mpaka wachezaji wanasema na leo ule amecheza. Unaona mtu anajituma na kuona out of correctional talks, kwa sababu the moment atakuwa nakusomea, ndio saa zingine unaona reaction ya macoach kwa line, hata mimi saa zingine ureact kwa line juu unaona ile ni goal scoring opportunity ya wazi umeuza. Utaona mara mingi umereact, umekasirika. Na utapata watu key, watu watatu: defender, goalkeeper, striker. Hao ndio watu upataga maneno mingi sana. Kwa sababu gani? Utapata goalkeeper alikuwa shike ball vi fulani, amefanya mistake kama hajatokea, tukafungwa.
Amefungwa.
Defender, the kind of passes, the kind of tackles amemake ama ameassume kidogo tumepitwa. Striker amepata a goal scoring opportunity, ameiata counter attack, bao kwetu. Sasa tunaanza kujiuliza, manze, angefunga ile ingekuwaje? So unaona mara mingi atakuwa anapata hiyo kusomewa, kufokewa. So kama coach, because unaona ni vijana wana grow, na at youthful age ukianza kusomea kijana utamtoa kwa ball mapema. So the best way ni mentorship. Nikikumentor pole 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 pole, najua uta grow, and the more I give you opportunity ya kujiprove, najua utakuko better. So kila kitu ni time, ni time. Na ukiona mchezaji kuna kitu fulani ana lack, inamaanisha nini? Labda hajaonyeshwa ama venye alionyeshwa haikuwa the right way. So saa zingine unakuja unai perfect, inakuwa ni muhimu, na ndio maana ya zoezi, yeah.
Na Amezungumzia kuhusiana na muda na sawia muda unakuwa bora zaidi kwa kujiboresha. Wewe pakubwa unaboresha upande gani ukiwa pale uwanjani? Ni kupiga mashuti pale, ni ukabaji, ni kustahimili mchezo pale? Ni wapi hasa sasa hivi unaboresha?
Kwa sahii mi uwanjani mahali naboresha ni kupiga pasi na kuleta na kujaribu kuinua wachezaji wenzangu.
Kuinua wachezaji wako pakubwa. Kocha, kwa mashabiki wote watajiuliza, je, hizi trials unafanya lini, saa ngapi, wapi?
So mara nyingi utapata njia yetu ya kupiga trials zetu, kama ukipata pale hiyo US ACLI, unajua vijana ukuja grao daily, na ukikuja kwa grao kama sisi tuna train asubuhi, zoezi yetu inaanza saa 12 asubuhi, by saa 2:30 tumemaliza zoezi, ni pep talk, tumemaliza, watu wameingia shughuli zingine. So utapata ile grao tukiingia asubuhi venye wanasema mapema is always the best. Piga mapema, uko fresh, mind zote iko hapo, unapata ni rahisi. Na nikikuja kwa grao pale, utapata labda mchezaji, utamwambia mchezaji Ukiona mchezaji mzuri mwambie akuje, kuja na yeye. So anakuja na yeye, tunamwangalia, tuta assess, the first assess unaweza ona yenyewe huyu anaweza cheza ball ama huyu anataka more time to build afike kiwango tunataka. So imekuwa ni opportunity ya tunaletaga vijana pale, watu wa hiyo area within, so that inakuwa ni rahisi pia kuwasaidia. Yeah.
Pakubwa kwa mashabiki wako tukimalizia, unawaambia nini wenzako katika timu yako, unawaambia nini tukimalizia, ushauri tu wako?
Mi naweza washauri wasikufe moyo na bado tuko kwa journey sasa, tunaweza achieve vitu mingi, time bado iko. Na kwa mashabiki bado nawazidi kuambia zidi kutupatia hiyo support ndio siku moja tufike mahali at least tunatakaga.
Na kwa pale mtaani unawaambia nini?
Pale mtaani naweza ambia pia jaribu tutokee support vijana wadogo, hivyo tu.
Tutokee tu support vijana wadogo. Kocha, kwa upande wako tukimalizia, unawaambia nini hasa mashabiki, washikadau, wale ambao wamekuwa nanyi na klabu chako muda huu wote?
Cha kwanza unajua lazima kwanza tutashukuru kwanza washikadau wetu kwa sababu unapata ukiangalia kama club kama yetu iko na mahitaji nyingi. Na nimekuambia kama wale ambao tuna deal nao vijana, nimekuambia tuna deal na like three categories, wale ambao ni rehabilitated street youths, utapata youth labda kwa wale vijana wengine wametoka kwa crime, wengine wametoka kwa drugs, tunajaribu kuwasaidia.
Naam.
Wale ambao ni refugees wanaona saa zingine labda niko kivyangu, niko nchi ingine sijiwezi, unaona. So yangu kwanza ni kujaribu kuwashukuru kwanza wale ambao wamesimama na sisi kwa hiyo wakati, kwa sababu unajua wakati umetoa shilingi yako moja umesema leo nimewalipia ligi, leo nimewanunulia viatu, leo nimewanunulia uni. Tunashukuru hizo opportunities kwa sababu zinatujenga na zinatupea moyo ya kuhakikisha kuwa tuna do better. Na kwa mafans unajua tunawaambia bado kuna mengi wa expect season ikuwe better, kwa sababu unajua sasa ndio tunajipanga, sasa ndio tumeanza pre-season, tumeanza kujipanga for the next. Kama vile tumecheza ligi ya last season haijakuwa kwetu, haijakuwa kwa matarajio yetu. Aim yetu hii season ni tupande juu, tutoke hapa county sasa tuende ligi next level ambao ni regional. So tuko na aim ya kuhakikisha kuwa tunatengeneza team best ya kuja kufurahisha mashabiki hapa, na pia wazidi kutufollow pia kwa mapages zetu. So tuko kwa social media pia, keep in touch pale. Yes.
Zinaitwaje? Waambie mashabiki.
Ukiingia pale, ukiingia kama Facebook utatupata hapo US ACLI ya Soccer Academy. Ukiingia Instagram pia utatupata hapo kama US ACLI Soccer Academy. Same pia ukiwa kwa Twitter pia, Instagram zote tupo US ACLI Soccer Academy. So zote tupo hapo.
Zote tupo mtazamaji, pakubwa ni kikosi cha US ACLI, bila shaka hapa talanta chipukizi ambazo zinakuzwa zinapikwa na siku za usoni basi zitaweza tu kupakuliwa katika vilabu vinavyopiga katika ligi kuu ya soka humu nchini sawia tu na kule ughaibuni. Mtazamaji, shukrani zaidi kocha kwa kufika pakubwa, mashabiki wamefurahi na wanaowafuatilia pia najua kwamba waliko bwana, nyoyo zao sasa hivi zipo sawa. Shukrani zaidi kapteni wetu na heko zaidi, zidi kupaa zaidi pale uwanjani mtazamaji.
Nte.